Khutba yetu ya leo insha Allahu taala, muliokuwamo ndani na nje, tabidi tuvumiliane kidogo kama sisi tunavyokuvumilieni nyie mnaotukebehi na kutudharau na kutucheka na kutukashifu. Kwa hivyo tumeonelea katika wakati huu kwenye ibada hii ya swala ya Ijumaa, kwenye khutba tuyaeleze yale ambayo tunayo vifuani mwetu, kutoa ilmu na pia kumfahamisha yule ambaye alikuwa kinyume na sie na chuki zake au na dharau zake, ili mradi tu apate kufahamu kuwa sisi hatujapotea wala hatumfati kiumbe yeyote, bali tuna Allah, tuna mtume, kadhalika tuna wanawachuoni wakubwa kuanzia masahaba, matabi'i mpaka hao waliopita. Kwa maana hiyo sisi tunatakiwa tuifate dini. Ad-dinu mutabaa, dini ni kufuatwa, na katika kufuatwa kuna kitu kinaitwa ikhlas. Kwa hiyo ufuataji uwe ni sahihi, na utafuata vipi? Unakwenda kwa matabi'i, masahaba, masahaba kwa mtume, mtume kwa Jibril, Jibril kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu wapenzi watukufu wa Kiislamu, inapokuja Ramadhani au inapoondoka Ramadhani hutuka kauli nyingi pamoja vikifuatiwa na vitendo, lakini miongoni mwa kauli hizo tutachapua mbili tatu kutokana na muda wetu hautoshi. Ninaanza na suala la mwezi. Hivi utamsikia mtu anamuuliza shekhe au imamu wake. Nakumbuka shekhe wetu wa wilaya, na nasikia fahari leo kuhutubu ndani ya msikiti wake huu, miaka 10 iliyopita nyuma, kunako 2012 na 13, kama yeye atakuwa anasahau au anakumbuka vizuri, basi hii kauli atakumbuka. Wakati alikuwepo msikiti huu hapo akiongoza, tumetoka salatul magharibi au isha, akaulizwa na miongoni mwa wafuasi wake, shekhe, tufunge wapi na tule wapi Idi? Shekhe akamwambia ufunge hapa. Sheikh Adam Mwinyipingu, shekhe wetu wa wilaya wa Ilala, anauliza swali kuwa tayari ana misimamo yake na ana itikadi zake pale pale, bila kujali heshima na wadhifa wa aliyemuuliza swali kuwa ni imamu wangu. Akaanza kutoa sauti kali na kupinga, una ushahidi gani hivi na vile? Ala, kwa maana ulikuwa unataka ushahidi na ulikuwa unataka kumjua mtu msimamo wake. Na wengi wako hivyo, wanauliza hivyo na makusudi kumchafua mtu au kuchafua ile hali fulani watu ambao wameikubali. Ndugu wapenzi watukufu, maimamu, mashekhe, hao wote ni katika watu ambao wanaokubalika baadhi ya mambo katika zama zetu na hasa mji wetu huu wa Tanzania na mji wetu huu wa Dar es Salaam. Mathalani hapa sasa hivi atatuswalisha imamu shekhe wetu, na misikiti mingine hatusemei huu tu, akisema Allahu akbar, wote tunafata takbiratul ihram, tutafunga, hakuna atakayetangulia. Akienda rukuu hivyo hivyo, sijida hivyo hivyo, akiintidali, akitoa salamu, sote tunaenda sawa. Kwa nini? Ukimkhilafu imamu kwenye sunna au ukamtangulia hata kwenye nguzo kwa makusudi, ukatoa salamu wewe, mfano imamu atahiyatu mbona imekuwa ndefu, ukatoa salamu, basi inahitaji sharia ikusimamie kwanza, salamu yako uliyotoa inakutetea. Kinyume na hivyo swala yako ni batili ikiwa utaendelea kuhesabu jamaa kwa sababu ya kumtangulia imamu. Tena imamu hatanguliwi hata kwenye kusimama kuzidi mbele, lakini kwenye mengine imamu kama atasema mathalan kafanya mirathi, maradhi yao yapo, watu hawatakubali kwenye mirathi, Mimi sina haja ya kumsikiliza huyo imamu, ijapokuwa kahukumu kwa kitabu na sunna, yani Qur'ani na menendo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, atakhalifiwa na watu wataondoka kuwafuata mabwana wakubwa wao waagaie ile mirathi. Na hata kwenye ndoa hadhi zetu zinabaki kwenye iqdun nikah, bas tumefungisha ndoa, mash khalas, yamekwisha. Baada ya hapo waambie hili lile, hawakuelewi, wamegurumbana, wamegombana, wanandoa moja kwa moja wanakwenda kwa watu wao wanaowajua. Pengine hata wewe ukaachwa imamu uliowaozesha katika ndoa ile, wakamfuata pengine mjumbe wa nyumba kumi, mwenyekiti wa serikali za mitaa, polisi, mpaka mahakamani. Cha kusikitisha na kuhuzunisha, pengine atahukumu mwanamke tena ni Mkristo, anajua nini katika sheria za ndoa za Kiislamu? Matokeo yake yatakuja mengineyo na mengineyo. Kwa hivyo ndugu zangu na wapenzi watukufu, nachukua fursa hii kuwaonyesha uzito na umuhimu wa kuwafata wana wazuoni, kuwafata maimamu. Faida kubwa itapatikaniwa ikiwa sisi tutakaa humo. Kwanza tutamtii Allah na mtumewe, na Allah ameshalisema ndani ya Qur'an, na haya natanguliza kabla kuzama kwenye bahari ya hutuba yetu niliyokuwa nimewaandalieni. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, kaanza na harfu nida, anatuita ahlul iman, na hadha sharafun, hii ni sharafu laka bika, kwako wewe. Fa ayi sharaf, akuite kwa lipi tena? Jina lako au kabila yako au nickname yako, ismu laqab, anakuita bisifati liman. Na hizi nidaatu rahman ziko 90, wengine wanafika mpaka kule 99, wengine 93. Ala kulli hali, nidau hii Mwenyezi Mungu anatuambia. Ibn Abbas wakati alipotakiwa rai na mwenzie akamwambia ya kuwa idha sami'ta Allah, alipomwambia ausini, niusie, akamwambia idha sami'ta Allahu yaqul, kimsikia Allah anasema katika nyito zake, ya ayyuhalladhina amanu, fa'irha sam'aka, weka sawa, tega vizuri sikio lako. Fa innaha khairun yu'maru bihi, huenda katika wito huo kuna khairi inafanya nini, inaamrishwa, au sharrun yunha an, au shari yenye kukatazwa. Tazama wenzetu walikuwa wanahusiana katika mazuri namna hii. Sisi leo mtu atakwambia somesha wanao sehemu fulani, uweka akiba pesa zako, nunua ardhi sehemu, ushauri ambao haudumu. Lakini wenzetu walikuwa wanaangalia Qur'ani ya Mwenyezi Mungu na amali itakayopatikaniwa humo ndani ya hiyo Qur'ani. Sasa na wewe Muislamu uliokuwemo humu na mwingine utakayenisikia, mashallah, hapa narekodiwa hapa, tega vizuri sikio lako. Allah anatuambia atiu llaha, mtiini Allah, wa atiu rasul, na mtiini mtume wa Allah, mtume wetu Muhammad. Jambo la kumtii ni jambo la amri ametutaka Allah. Atiu fiilu gani? Kaangalie. Ni ya amri, ni ya jamu, wote wake kwa waume, wa mjini na washamba, matajiri na mafakiri, waliosoma na wasiosoma. Maadamu umetamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, basi fa alaika bitaati rasulillahi sallallahu alayhi wasallama. Ujilazimishe, hata kama nafsi haitaki, hata kama una itikadi yako, hata kama una ilmu yako na cheo chako na umaarufu wako, fa alaika bitaati llahi wa rasulihi, jilazimishe. Hakuishi hapo, akasema wa ulil amri minkum, na wale wenye nafasi za madaraka miongoni mwenu. Aya ikaachwa mutlaq. Tuna haki hata watu wa serikali kuwatii, maadamu hawatuamrishi mabaya na wakatukataza mema. Ikifikia hivyo, basi anapaswa kutiiwa. Kama atakataza mema, ataamrisha mabaya, basi tunapaswa kumpinga na kumkataa kwa kauli na vitendo, na ang'olewe hata akiwa na dhifa gani ya madaraka, kwa sababu tukimwacha, sisi tupo kwenye safina, tunasafiri, wajuu kuna watu, chini kuna watu. Akitokea mmoja akitoa rai katika wale wa chini, kwa kuwa wanaomba maji, akisema Jamani, tunawasumbua wale, sisi tupo karibu na maji, kwa nini tusitoboe hapa chini tunywe maji, ili mradi tuweze kupumzika kuwasumbua hao, tuwape vyombo watuchotee, watuletee huku chini, au tupande twende juu. Basi lau taraku, kama watawacha, halaku halaku jamian, wataangamia hawa na wote hadi wale waliokuwa juu. Kwa hivyo kwa maasi yale, kama tatiiwa kiongozi, dunia nzima au nchi yote au kile kitongoji tutakwenda na maji, hatutakaa kumridhisha mtu. Naingia moja kwa moja kwenye suala la mwezi, na ninasema wazi kabisa, sisi tupo sahihi, tunaofunga mwezi mwandamo wa ndani ya mji wetu. Moja, tumefata amri ya Allah, tumefata amri ya Mtume ya kauli na vitendo, na tumefata kauli za wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ambao ni masahaba radhiallahu ta'ala anhum. Na nasema tena, duniani kote unakokujua wewe, iwe Russia, iwe Ukraine, tuchukue mabara, iwe Indonesia, iwe sijui Asia, iwe sijui Amerika, iwe sijui Afrika, iwe Hindi, iwe Ulaya, sehemu yoyote duniani kote, nchi zote zinafata mwandamo wa ndani ya miji yao. Hutopata nchi ambayo imekubaliana wao wote, ijapokuwa zinasambazwa hizo meseji eti sisi tufunge mwezi kokote duniani, wao na mufti wao na kadhi wao wote wakakubaliana hivyo, au tufunge mwezi wa Saudia. Sasa mamufti na makadhi ndio ulil amri kwetu ambao tunao, ijapokuwa kuna kauli nyingi zinakuja, wamechaguliwa na nani? Hakuna kiongozi anayechaguliwa na watu wote ndani ya jamii, hakuna mchaguzi wowote wa kiserikali, wa kidini, watakaa watu fulani. Hakiangaliwi chaguzi, kinaangaliwa aliyochaguliwa anastahiki, istidadi ya kuendea yale majambo anayo. Naam, anaongoza vizuri, utawala anaujua, ilmu anayo, ujasiri anao, uvumilivu anao, anakubalika katika jamii, anaongoza. Hivyo basi, ndugu zangu wapenzi watukufu, ukimtii mufti wako wa nchi, kadhi wako wa nchi, moja katika taa hiyo, fursa ya kutangaza mwezi ni yao, ukafunga mdomo wako kutokutangaza, ukawaachia wenyewe watangaze, umefanya la maana. Labda kumwambia huyu bwana mwezi ule mwezi ule, na wengine wakasikika, yakafika kwa wao, pengine wao labda wameshughulishwa hawajaona. Sio hivi tunavyofanya mparaganyiko, kila mtu ana nafasi ya kutangaza, lakini hata kufutu masaili wanastahiki wao. Sasa kuna sumu ya chombo, mathalani hapa Tanzania tuna BAKWATA, watu wameichukia BAKWATA, imefika mpaka wanainasibisha BAKWATA na matali ya mwezi na kusema unafunga mwezi wa BAKWATA, unafungua mwezi wa BAKWATA. Hiyo ni kutiana taasubi. BAKWATA mtoto wa juzi, baada ya uhuru wa Tanganyika au Tanzania. Kabla ya hapo walikuwepo hao waliopata uhuru, na kabla ya hao walifunga vipi? Swali la kwanza tunakuuliza, watu walioisha 1950 huko kurudi chini mpaka mwaka 1800 700 walifungaje? La kwanza. La pili, tunasema ukiwatii hao unarudi kwa Mtume, na ukitoka kwa Mtume pale ndo umetii kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umepata salama. Annabiyu aula bilmu'minin. Kabla ya kuangalia wanachuoni wetu tumwangalie Mtume. Tatizo la leo tumeshindwa kujua zile ulumi hadith, elimu za hadithi, mustalahatul ahadith. Tukiona hadithi mtu anaichukua ndio yeye anaitanguliza mbele, kumbe hadithi zilikuja kwa matabaka. Kwanza ufahamu kuna hadithi maqtu', kuna hadithi marfu'un, uzijue uzifahamu hizo, sio ukurupuke tu ukakaa unaeleza kitu. Kinyume cha hivyo, kama huna ilmu nazo, basi wewe kwako itakuwa ni matatizo. Labda tutoe tu ufahamisho, Hadithi marfuu mauqufun. Kwanza tuanze ni hadithi za masahaba na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni hadithi marfuu, na hadithi maqtu'un ni hadithi za matabi'i. Sasa mimi nitakaa katika hadithi maqtu'un na marfu'un. Siku moja kwa haraka haraka, Ummu al-Fadhl ba'athatuhu Kuraibu ila Muawiyah wa huwa bisham, alimtuma Kuraibu kwenda Sham kwa gavana Muawiya. Alipokwenda kule ilikuwa Shaabani mwishoni mwishoni, ukamwandamia mwezi. Ulipomwandamia mwezi akiwa ndani ya mji wa Sham akafunga. Fasamu nas, watu wakafunga. Waswama Muawiya, na Muawiya akafunga, gavana mkuu wa ndani ya Sham. Na huyu Kuraibu aliyetumwa na Umu Fadhili akafunga. Baada ya kufunga, wao mwezi waliuona usiku wa Ijumaa. Usiku wa Ijumaa ndio kama hivi watu wa Sham. Madina alikotoka kwa Ummu Fadhili na Ibn Abbas waliuona siku ya Ijumaa mosi, ambao ni usiku wa jioni la leo tunaingia kuendea kesho mchana wake ndio usiku wa Jumamosi. Tuelewe hivyo, tusihesabu ile usiku naingia saa 6 za usiku. Muawiya akageuza akarudi, nani huyo? Kuraibu akarudi ndani ya Madina. Alipokuja katika hadithi ndefu akasema, akaulizwa na Ibn Abbas masala ya safari yake. Thumma saalani, akaniuliza tena Ibn Abbas kuhusiana na hilal. Mata raaina alhilal, mata raainahu alhilal, raainahu, wakati gani mmeuona mwezi, lini mmeuona mwezi? Faqala, huyo Kuraibu akasema raainahu lailata aljumua, kwa maana ni usiku ule ulioisha jana tumeuona. Ibn Abbas akamwambia sisi tumeuona Jumamosi. Sasa wakati amempa habari hizi tulizokwisha kuzisema, Ibn Abbas akamwambia afala takfi biruyati Muawiya wa siyamihi, haikutoshi kuona kwake Muawiya na kufunga kwake? Qala la, Ibn Abbas akasema hapana. Akasema fala nazalu nasumuhu, kaangalie fi'lu gani aliyotumia, fala nazalu. Alafu akasema nasumuhu, hatutaacha kuendelea kufunga katika utaratibu huu. Sawa, hapo anategemezi kusema maneno haya, sio matashi yake. Tegemezi hiyo kule mwisho alipomjibu qala la, sikatai funga ya Muawiya, naikubali na kuona kwake, lakini hakadha amarana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hivi ndivyo au kwa namna hii ndivyo alivyotuamuru Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amarana ni amri, ni nini amri? Kakiamrisha nini? Alichokiamrisha na Ibn Abbasi katika hadithi hii mauqufun, hapa ni masahaba kwa masahaba, lakini inatuka hadithi hii inaama hadithi mauqufun. Ukiingia katika fani alhadithi, kawaulize wakina wale muhadithin tunao ndani ya Tanzania, mathalan kwa Buguruni yetu Malapa yetu Ilala, tunaye pale Sheikh Yusuf Simbano, atakwambia mauqufun itatuka moja kwa moja, itakwenda kwa marfuun, itakuwa marfuun kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kilichokuwepo hapa ambacho kakificha Ibn Abbasi hakukileta wazi, alichoamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaangalie kwenye vitabu vya ahadithi chungu mzima, anasema Mtume sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi wa fi riwaya biruyatihi. Alafu akasema fa in ghumma alaikum au ughbiya alaikum au ughmiya alaikum, riwaya zimekuja tofauti tofauti. Fa akmilu liddata au fa akmilu 30, zimekuja tofauti, tunazileta maksudi tu kwa mukhtasar. Kamilisheni hesabu, kamilisheni 30. Huo ni mwandamo Shaabani kuingia Ramadhani, Huo ni mwandamo Ramadhani kuingia Shawali, na ndivyo inavyoendelea na miezi mingine yote. Usifikirie kwa ajili ya Ramadhani tu au kwa ajili ya mfungo tatu tu kupata nini yaumu Arafa. La, miezi yote imewekwa utaratibu, kila mji waangalie mwandamo wao, na ndivyo alivyosema Mtume, na ndivyo Ibn Abbas alipotegemea hapa, na ndivyo Mtume akaoanisha. Na baada ya nyuma kule kuumia kichwa, huyu kaja kaeleza mwezi kama yule bedui kule Arabi alipokuja, nimuona mwezi, atashahadu, katumia neno Mtume atashahadu, utashuhudilia la ilaha illa Allah, kashuhudilia, kakubali, pametangazwa mwezi. Na mwingine hadithi zilikuwa zinaanza hivi, baadaye ikija hadithi ya waidi ikikataza jambo ndio basi. Mathalan utakuta kwenye swala mtu anaweza kuswali huku akaongea, mathalan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim. Sheikh nisubiri nje na maongezi naye, sirata alladhina an'amta alaihim ghairi almaghdubi alaihim. Wewe zima feni hiyo, haina tabu, swala haijabatilika. Lakini baadaye ikaja kabisa Mtume akasema innama hadhihi sala, si jengine hii swala, atasbihi watahamudi wa tilawati alquran. Akapanga nidhamu maalum, kitakachoingia hapo swala imebatilika. Kwa maana hiyo utaratibu ulishamalizwa, ulishafungwa. Tunasema wazi, kila anna likulli ahli baladi ru'yatahu, watu wote wana mwandamo wa miji yao, kila mji una mwandamo wake. Na tizama hizo lamu hizo, ndio Mtume hata ametumia liruyatihi kwa mwezi. Hiyo lamu ina kazi na ile kule. Baada ya kuumiza kichwa, Mwenyezi Mungu akaleta maneno yasalunaka anil ahillati qul hiya mawaqitu linnasi. Siendi walhaji, tuko hapa walhaji, ikifika mfungo tatu tutaeleshana, na tukipata fursa hapa tutatia. Kwa maana hiyo linnasi, lamu hiyo ina kazi gani? Iangalie hiyo lamu ina kazi gani? Linnasi liruyatihi, kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hautosheki hiyo, twende kwenye nasi kule Allah alipoanza kutufaradhishia saumu, ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kisha akasema ayyaman ma'dudat, akaja mpaka shahru Ramadhana, akafika mahala akasema faman shahida minkum shahra falyasumhu, aya ya 184 kama sikosei, au 85, Suratul Baqara juzuu ya pili, juzuu thani, sayaqulu sufaha, sayaqulu as-sufahau, sayaqulu sufahau. Narudia tena, sayaqulu sufahau. Sikiliza panasemwa nini? Faman shahida minkum shahra. Tizama isigha ndogo tu, faman inataka jawabu, jawabu yake nini? Falyasumhu. Hau ni naibu ya Ramadhani, falyasumhu. Ramadhani ismu mudhakkar, huyo inakaa hapo, ilitakiwa iwe falyasumha, au funge huo mwezi, falyasumhu, au funge huo mwezi wa Ramadhani. Sasa tuanze faman ya nasi, watu wowote. Shahida, faman shahida, Allah katumia fi'lu shahida, hakusema faman samia wala faman raa, kasema faman shahida. Sikiliza, tunasoma sasa, tuko darasani, unaongea na mwalimu wa Qur'ani. Shahida hiyo ni fi'lu mutaaddi. Twende kwa bwana Swarafu, nitasamehe kutawilika kidogo kwa muda, kwa sababu tukisemea chini wengi mnaondoka, hamtaki kusikiliza. Lakini hapa tumepigana misumari kidogo, huwezi kuswali bila hutuba ya Ijumaa kaondoka zako. Lakini tukikaa hapo, kuna wale watu ambao hawataki kusikia upande mwingine, akakompea which is which, oh what is what, which is what, hawataki. Faman shahida, hiyo ukienda kwa sarafi anakwambia thulathiyul mujarradi katika babu tasrif, kuna milango takriban 35 36. Thulathiyul mujarradi, vitendo maalum. Nini maana thulathiyul mujarrad? Kaa chini usome. Alafu akasema fi'lu mutaaddi. Nini maana fi'lu mutaaddi? Hili siku nyingi nakupa. Huwa ma yatajawazu fi'lu alfa'ili ila almaf'uli bihi. Kanuni shika na sarafu hiyo ni kile kitendo ambacho Ukisikia fi'lu mutaaddi, lazima kitendo chake kitatuka kuendea, kinahitaji mtendwa, mtendwa mafuulu bihi. La kwanza. Kwa hivyo hapa mtendwa wetu ni shahara, wa alamatuhu kuwa mafuulu nasba nini, fatha hiyo ya wazi imekuja kwa nasbu. Watu wa nahau, rudi kwenye nahau. Kwa hiyo huyo ndio mafuulu ambayo faman shahida minkum ashahara, shahara ndio mafuulu, kilichoonwa ni iko mwezi. Shahida hii tafsiri yake ya kwanza, na mwenye kuwepo mahala palipoonekaniwa mwezi, falyasumhu, basi na afunge. Na ndiyo maana Muawiya, hadithi tuliyotanguliza mbele, nani? Kuraibu alipofika Sham kwa Muawiya hakufata mwandamo wapi? Madina. Pamoja na yeye ni mtu wa Madina, katoka Madina. Watu wana tabia ya kupindua, zama hizi kumegeuzwa mengi. Narudia tena, Kuraibu alipoingia ndani ya Sham alifunga akiwa Sham na watu wa Sham. Na alhamdulillah ndani ya Masjidi Salamu hapa kwa shekhe wetu Sheikh Adam Mwenyepingu, shekhe wa wilaya, tunaona kundi hawa ya Waindonesia kama sikosei, nimeiona hapa membarini. Al-aqilu yakfihi al-ishara, na nundu za ngamia zile kule nyuma, masurufu yao yale. Bila shaka hao kesho kuta kama atakuwepo hapo utasikia wanakula Idi ndani ya Tanzania. Hawasemi kwetu huko India, Indonesia, Pakistani. Ndiyo Qur'ani na hadithi inafunza hivyo. Tusifate matamanio ya nafsi, tusifate kukurupuka na viumbe, na msitutusi. Tuna ushahidi wa kila namna. Tulia nikupe nyingine. Muawiya kaingia kwenye mji wa watu kafunga, na sisi hawa wageni wanaingia wanafunga, hata kama kwao bado, au kama kwao kungekuwa tayari, wakija hapa itabidi wa makobe kwanza, waendelee kuwa hivi tu, kwa sababu wamefika hapa. Waswahili wanasema ukienda kwa mwenye chongo vunja lako jicho. Geuka upande wa pili, karudi ndani ya Madina, anapeana habari watu wa Madina wanafunga ndani ya mji wao. Na ndivyo hukumu ikija, hata ukimtaka mtu ahukumiwe kala mchana wa Ramadhani. Kala mchana wa Ramadhani wapi? Saudia. Kwa nini haiko wapi? Tanzania. Hukumu inatuka kwa mambo manne, mojawapo kuwapo mahali. Au unamhukumu vipi? Ye Mtanzania yuko Tanzania, Wasaudia kule ndo afunga, labda ameanza jana, sisi leo huko hatujafunga. Unaambia kala mchana Ramadhani. Kwa nini? Huyu atakuwa fasiki, huyu mwongo. Utamuonea bado Ramadhani ndani ya Tanzania. Sasa zimekuja fikra, unajua tupishani lisaa hata moja, dunia imekuwa kama kiganja, hata ikiwa kama ukucha, sheria za Mwenyezi Mungu hazibadilishwi. Kwani Mwenyezi Mungu ana uchache wa maneno? Kwa nini asiseme fateni Saudia kama alivyotutaka swala kibla wote tufate pale? Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asiamrishe hivyo hata kwa zama zingine? Yaliyokuwepo kuelekea pale yamewekwa, basi tuyafate, yasiyowekwa ameachwa mutlaq, tufate vile inavyotuongoza Qur'an. Sikiliza mara namna pili, faman shahida minkum shahra, minkum tena katumia sigha minkum, asili yake hiyo ni antum, dhamiri yake ninyi, khitabu yetu. Ukijitwisha aya hii ukatoka nayo hapa ukaenda Sri Lanka, basi wana haki nayo. Ukitoka hapa ukaenda sijui Masri, wana haki nayo. Amerika wana haki nayo. Waislamu inawahusu khitabu mutlaka katika zama zote, Waislamu wa miji yote, namna hiyo. Usifunge, sijui imekuwa kaidi itifaki, sijui tiraz, mimi sielewi, yanalazimishwa haya mambo. Kwa hivyo na mwenye kuwepo, tafsiri ya kwanza, mahala palipoandama mwezi au palipoonekaniwa mwezi na afunge, na mwenye kuona mwezi na afunge. Mambo mangapi? Mawili. Na hizo sunna zote twazipata sisi tunaofunga Tanzania. Kwanza kuwepo, pili kuandama. Tunauona, kama sijauona mimi atauona mwingine, humu humu tutauona. Mbili tumepata. La tatu, Mtume aliposema sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, fungeni kwa kuonekaniwa kwake na fungueni kwa kuonekaniwa kwake mwezi. Fa in ghumma alaikum au ughbiya alaikum fa akmilu, kamilisheni athalathina, mwezi wowote, hatuzungumzi Ramadhani.
Kamilisheni hesabu ya 30. Tunakaa katika jambo la tatu tunakamilisha. Tusipoona 29 tunakamilisha. Sunna zote tatu tumepata. Tazama wanaofunga nje ya miji kufata kokote, kwanza hawapo kwenye mji, la kwanza, sisemi kosa na kuzindua tu ujue ilmu hiyo. La pili, abadan sarmada, mpaka utakufa hutauona mwezi. Ukifata kwa sura hiyo tayari ushaikosa sunna. Labda hii ya kukamilisha, tukiwasikia huko amekamilisha naye utakamilisha, sisemei. Unaona? Kwa hivyo hapo sunna mbili zitakushinda, ima ya vitendo tabakia kauli, ima kauli tabakia vitendo, na ima unaweza ukazikosa zote. Na hapo ni hatari, utakuwa umekosa kumtii kiongozi, umekosa kumtii mtume, ndio kiongozi mkuu, na umekosa kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu kashasema faman shahida minkum shahra falyasumhu, ushahidi ni kuwepo mahali. Kwa kweli muda umetawilika sana, yako mengi ya kueleza insha Allahu Taala. Kwa kuwa khutba ikiwa ndefu swala iwe fupi, na swala ikiwa ndefu khutba basi khutba ikiwa ndefu swala iwe fupi. Lakini kwa somo hili tu nafikiri tutakuwa tumesomeshana khutba hasa yanazungumziwa ya mbele yajayo na ya nyuma, na alhamdulillah tuko kwenye Ramadhani, karibu tutafungua, baadhi ya watu watakula idi za huko. Ni hatari ndani ya mji wako mchana wa Ramadhani unakula na kujinasibisha na watu wengine. Kwa hivyo tuangalie masala ya mwezi ya kuandama na kufuata hizi taratibu. Ni hatari, unasema leo mwezi umeandama unafunga wakati bado haujaandama. Pengine yaumu shaki 30 watu wanakamilisha, wewe unaifunga unainuia Ramadhani. Lakini tufunge, lakini tusitukanane, tusikashifiane, tusidharauliane na pasitungwe maneno. Sisi tunayo mengi ya kukuuliza. Wewe upo Saudia, wewe ni Msaudia. Je, mhukumiwa wa sharia aliyokula mchana hapa hukumiwa wapi? Je, miezi yote unahesabu huko? Ukiacha mkeo aida unahesabu huko? Kupangishana na mambo mengine unahesabu huko? Bana kupangisha pango langu hii nyumba au fremu. Yapo mengi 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 tunaweza kukebehi. Hiyo BAKWATA mnaosingizia, BAKWATA imeanza hapo 60 60, chini ya 60 kurudi ilikuwepo, watu hao walifungaje? Swali jingine, je, waliofunga ndani ya miji yao ndani ya Tanzania saumu zao hazijakubaliwa, batili? Utajibu nini? Sasa nimesema haya, najua mabingwa wa kuchafua wapo, na hasa hizi kamera wa kuradi wapo, na hana hata cha kukiradi. Pita kwa Qur'ani na utie irabu na usome sarafu na nahau, kwa sababu si hapo hata mantiki tukiongeza katika ilmu yankasimu ila qismain, tasawuru na tasdiq. Katika tasawuru na tasdiq vile vile yankasimu ila qismain au yunkasamu, hata ukisema hivyo inagaiwa au inajigawa wenyewe katika vigao viwili, badihiyu na nadhariyu. Ukichukua nadhariyu inaingia kwenye tasdiq na tasawuru. Sasa kule wanasema katika nadhariyu iwe tasawur au tasdiq, inasema lazima panahitaji huwa ma yatawaqifu au yatawaqafu, ni ile yenye kusimama yenyewe au ya kusimamiwa, ala bahthin, juu ya upekuzi wa taamuli na mazingatio. Na hizi ni bahthi tulizozifanya, sasa nyinyi ndio mchukue mazingatio. Lakini kwa ufupi na kwa mukhtasari, ukiingia kule utakuta kitu fikrin, utatafakari kwanza, kwa nini niachukue haya?